Kwingineko ni kwamba naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki pamoja na viongozi wengine wa ODM wametoa onyo kwa wanasiasa wa upinzani wanaoendeleza uchochezi kwa Wakenya kuhusu uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027, wakisema kwamba serikali haitoruhusu siasa za aina hiyo. Akizungumza kwenye hafla ya kuchangisha pesa kwa makanisa tofauti tofauti katika shule ya msingi ya Magoro katika eneo bunge la Teso North kwenye kaunti ya Busia, Kindiki ametaja semi za wanasiasa hasa kutoka kwa upinzani kama za maadui walio na nia ya kumwaga damu na kwamba hawatakubalika kamwe, akitoa hakikisho kwa Wakenya kwamba uchaguzi wa mwaka 2027 utafanyika kwa njia ya salama.
Let me repeat, we cannot allow anyone to return us to 2007 issues. Kenya learned very painful and hard lessons. And I want to announce on behalf of the government of Kenya, on behalf of President Ruto, President and Commander-in-Chief of the Defense Forces, there will be no election violence, not in 2027, not at any date in the future.
Mr. Gachagua must stop being a prophet of doom. This country will remain united. What they are doing is simply crying wolf. They have already sensed defeat, even before the IEBC is constituted.
Any leader who has begun preaching violence this early, even before he is a candidate, that is an extremely dangerous leader. In fact, Rigathi Gachagua continues to tell us, members of parliament who impeached him, that indeed we did the right thing for this nation.
So he should be the last person to talk about political violence. Because if he is the one who's going to agitate for political violence, then he must be worried, he should be worried that his members of this community are everywhere. And for us, the reason why we are even in this progress government is because we want the country to be stable. We want a stable country.
Na wafanyabiashara katika soko la Gikomba upande wa kuuza viatu.